Na sisi ambao tunatekeleza masuala ya crisis tu tuweze kufanya kazi.
Ambayo tunaweza kusema imeibuka kama ambavyo vilivyoibuka vitu vingine, tunaita climate justice, ambapo Kiswahili chake kama vile haki na wajibu katika issue za climate tangu katika chimbuko lake hadi sasa. Na nitazungumza kiujumla, sio kama kuna definition maalum labda hii ni ya climate justice, lakini hasa tukizungumza katika issue za climate justice tunazungumzia manake zile right ya binadamu. Sana tunamzungumza binadamu kwa sababu binadamu ndio ambaye ana govern huu ulimwengu, lakini kiujumla binadamu manake vitu ambavyo vina uhai tayari na visivyo na uhai, manake mpaka ardhi, bahari na vinginevyo. Lakini vile vile tunaangalia katika ile responsibility tayari ya wadau mbalimbali katika issue za climate. Lakini vile vile tunaangalia zile burden ambazo wanazobeba au consequences wanazobeba watu kutokana na hizi issue za climate. Lakini vile vile ikiwa kuna manufaa, faida na vitu vingine, manake watu wote manake wanazingatiwa katika namna gani. Naweza kutoa mfano, maybe tujalie kwamba kuna miradi mfano fulani ambayo dunia imeamua kutekeleza, lakini inawezekana hii miradi ikawa inatekelezwa labda na mataifa makubwa, wakawa wanafaidika zaidi kuliko mataifa madogo, kwa sababu labda wameweza kukosa mifumo ya kisheria na vitu kama hivyo. Lakini ni miradi ambayo ilistahiki manake makundi yote wafaidike, lakini kutokana na baadhi ya vigezo kukosa, manake wameshindwa kutekeleza. Na hivyo hivyo manake tukija mfano katika masala ya matatizo, mwenyekiti wetu alizungumza kwa upana, mgeni rasmi ni alizungumza kwa upana sana. Taifa huko litakuwa limefanya baadhi ya shughuli zake, kwa kuwa tunatumia anga moja, tunatumia ardhi moja, tunatumia bahari moja. Kwa hiyo anaweza mtu kutoka Australia akafanya jambo lakini likamwathiri mtu ambaye yupo Zanzibar. Kwa hiyo yeye kule maanake akavuruga huku akapata athari, na huenda wa huku akapata zaidi kuliko wa kule. Sasa tukizungumza hapa maanake yule kaharibu, lakini kamsababisha mwenzake kupata athari, yeye tunamzingatia katika namna gani? Ndio imetosha au vipi? Kwa hiyo ni kiujumla maana ndio climate justice ipo katika nadharia hiyo.
Asante ndugu Islam, asante. Na naomba ndugu Hisham, naye una chochote cha kuongezea katika hii climate justice?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Kwa jina naitwa Hisham Mohamed Ali, natokea katika taasisi ya Zanzibar Climate Change Alliance. Mimi sina cha kuongezea sana kwa sababu tayari mwenzangu hapa amemaliza, lakini na mimi naungana mkono na mwenzangu kama alivyozungumza mgeni rasmi hapa. Hatuwezi kuzungumzia masuala ya climate justice bila kuzungumzia climate change. Nini climate change? Na hizi terminology zipo nyingi. Kuna climate change, kuna climate vulnerability, climate hazard, yani zipo nyingi sana. Hii kuna climate justice. Kwa sasa climate justice ni climate change. Lakini sasa hapa kama alivyosema mwenzetu, tunaangalia zile haki. Wenzetu huko tayari washaathiri, wanafanya wao. Kwa nchi ambazo zilizoendelea, tule mfano Marekani, China, nchi nyingine, wao wana maviwanda. Yale maviwanda wanakuwa wanazalisha hewa ambazo hazihitajiki, mfano carbon na hewa nyingine. Kwa sasa zile hewa zinasababisha kiwango kikubwa cha joto. Sasa kile kiwango cha joto ndicho kinasababisha climate change. Sasa inapotokea climate change, sisi ndio tunakuwa tunaathirika. Na sisi hatujafanya kitu, walofanya ni hao huko. Kwa sasa je, sisi ambao tunaathirika tunapata haki gani? Ndio hapo tunazungumzia climate justice. Tunapata haki gani?
Asante ndugu Hisham, asante ndugu Hisham. Bwana Lawi, nawe unaweza kuongeza chochote katika hili?
Ndio. Mimi naongezea kwenye community action. Wanaharakati tufanya nini? Tukijua kwanza usuli wetu sisi, hasa kiongozi wetu wa taifa ndio mkuu, mwakilishi mkuu wa dunia na Afrika katika masuala ya tabia ya nchi. Hii ni vita ya dunia nzima. Zanzibar maji yanakuja juu, umaskini utaongezeka, mashamba ndio yanaliwa. Huu sio tena wakati wa kutizama tufanyeje. Sio mtu anaharibu mazingira, Anaharibu mikoko, tutafanyeje? Kwa hiyo yangu mimi ni hayo, tuje na pamoja, tutafanyaje kuanzia huko chini huko, tusingojee juu tu tukalaumu, huko chini sisi tutafanyaje?
Asante. Unaweza kuongezea chochote katika climate? Asante. Naam, Hadija.
Salamu alaikum. Kwa uelewa wangu mie, tukizungumzia climate justice ninakuwa ni ule mfumo mzima wa mabadiliko ya hali ya nchi au ya kidunia. Mfumo huu umeweza kugawanyika katika makundi haya matatu. Kundi la kwanza katika kundi la afya, kundi la pili kimazingira, na katika kundi la tatu la kiuchumi. Tukizungumzia katika kundi la kiafya, afya sasa hivi, afya zetu na za wazee wetu wa zamani zina utofauti mkubwa sana, hasa katika kupitia mfumo mzima wa chakula. Zamani ilikuwa tunakula vyakula ambavyo viko nature, lakini sasa hivi hakuna chakula ambacho chochote utakipanda wewe kistawi kama hujafanya nini, hujakipiga dawa. Kwa hiyo sasa katika mfumo wa chakula pia imekuwa hii hali ya mazingira pia imebadilika. Zamani ilikuwa tunatumia vitoweo vya asili, sasa hivi tunakula kuku wa mwezi mmoja. Ilikuwa tunakula kuku wa kienyeji, lakini sasa tunakula kuku wa mwezi mmoja. Kwa hiyo sasa huu mfumo wa mabadiliko yuko paka katika swala la afya, na ndio maana unatukuta sote tumekuwa wagonjwa. Ikisha nakuja katika swala la kimazingira. Katika swala la kimazingira kama walivyoeleza wenzangu hapa, unakuja hizo ozone layer ambazo zinatoboka huko, tunakuta joto kali, miti hakuna, mikoko hakuna, mashimo mengi. Kwa hiyo sasa hii inakuja katika upande wa kimazingira. Ikisha tunakuja katika mfumo wa kiuchumi. Tukizungumzia kiuchumi, zamani ilikuwa pesa tunayotumia ni chache mno, lakini sasa hivi kila kitu kiko juu. Kwa hiyo huu pia ni nini? Climate justice. Kwa sababu gani? Ni mabadiliko. Zamani tulikuwa tunapata mavyakula tunakula, lakini sasa hivi ukipewa bili ya mtu anayokula kwa siku moja inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo haya ni pia ni nini? Mabadiliko.
Asante Bi Hadija, asante Bi Hadija.
Ni hayo tu.
Ndugu Alawi amesema kwamba hizi problem au climate justice ili tuweze kuzikabili tunahitaji kujipanga. Sasa sikilize wenzetu watu wa serikali, kuna mikakati gani, strategy gani yani mpaka sasa hivi ambazo katika level ya Zanzibar nzima ambazo serikali yetu imepanga katika kukabiliana na hili la masuala la climate change, pia kwenye climate justice?
Haya. Napenda kwanza tufahamu vizuri kuna ngazi tofauti kutoka jamii, wilaya, mkoa mpaka serikali kuu, na tuliambiwa kwamba na mwenyekiti kwamba wote ni wadau, lakini sana katika level ya juu huku, maanake wao wanaandaa zile sheria, miongozo, kanuni na kila kitu. Kwa hiyo maanake hii ndani yake maanake inazalisha mikakati ambayo sisi tunaenda kuyatekeleza kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Sasa kwa upande wa idara ambayo inahusika na mazingira ambayo ipo chini ya makamu wa kwanza wa rais imeandaa tunaita sera ya mazingira ya mwaka 2013 ambapo ndani pia imeelezea masala ya climate change ikiwemo climate justice. Lakini ndani ya sheria ile ikataja moja kwa moja manake wadau muhimu, tena sheria ikakiri kwamba ili iweze kutekelezeka vizuri sheria, yani mtu akiisoma imekiri kwamba kuna NGO nyingi sana za kimazingira, na tukizingatia upande wa mrajisi, hata ukifuatilia utaambiwa kwamba zaidi ya 1000 ya NGO zilizosajiliwa ni za kimazingira. Kwa hiyo mfumo wa kisheria kwanza umetambua, kwa sababu chini hawataweza kufanya kazi ikiwa mfumo wa sheria haujatambua uwepo wa wahusika. Kwa hiyo sheria ya mazingira imetambua ikataja hasa moja kwa moja kuna NGOs ambao hawa ndio wadau wakubwa, ikataja kuna CSOs ambao ni wadau, na ikataja vile vile kuna private sector. Lakini vile vile hiyo ni sera ya mazingira, lakini vile vile sheria ya mazingira nayo pia imeeleza hivyo hivyo. Baada ya hapo kukazaliwa mkakati wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, nayo pia ikaeleza katika mkakati ule, maana kuna vitu vinatakiwa vianzishwe na baadhi vimeanzishwa kama vile kuwepo na steering committee ambayo inadili na masala ya climate change ambayo itahusisha makatibu wakuu, ni mifumo ya kisheria nazungumza. Kuwepo na technical committee Ambapo itahusisha wakurugenzi wa taasisi mbalimbali ambao wanauelewa na ishu za mazingira. Lakini kupitia hiyo sheria ndio ikapelekea kuanzishwa kitengo cha elimu na usimamizi wa miongozo ya kimazingira, ambapo hichi kitengo ndicho ambacho kilichopelekea kuwatambua hawa NGO. Kwa hiyo NGO zote maana zinakuwa zinaenda kutambuliwa, maana kuna NGO fulani na unajijulisha pale kupitia kile kitengo cha elimu na miongozo ya kimazingira.
Sawa sawa. Sawa sawa, asante ndugu.
Sawa, naomba kidogo, lakini vile vile kuna kwa mpaka katika ngazi za chini, katika shehia maana kuna kamati za mazingira, na katika mashuleni kuna klabu za mazingira ambao kama ndio inakuwa linki katika ule mfumo wa kisheria.
Haya. Utazungumza wenyewe. Asante ndugu Othman, umetuelezea. Kwa hivyo asasi, tusiwe na wasiwasi, sheria, sera zote hizo zinatupa fursa ya kuweza kujiengage katika masuala ya haya masuala climate change pamoja na climate justice. Bwana Isha, wewe unatoka sasa kiraia, ushapewa uhuru kisheria, kisera. Sasa katika kukabiliana na masuala haya ya climate change, unavyojua wewe, jumuiya hizi sasa za kiraia zimejipanga pangaje sasa kukabiliana na haya masuala ya climate crisis?
Asante sana. Kama jumuiya zimejipanga kwa mambo mengi kuweza kukabiliana na hizi athari za mabadiliko tabia nchi. Tuchukulie mfano mfupi, ANGOZA ni mfano mzuri hapa. Wao nakumbuka tarehe 24 mwezi wa 9 wao walifanya mafunzo kwa ajili ya kuweza kutoa uelewa kuhusu climate justice. Sisi wengine tulikuwa hatujui climate justice. Kwa hiyo tumepata kujifunza kutoka kwao. Ala vile vile taasisi nyingine, tuchukulie mfano kama taasisi yetu ya Zanzibar Climate Change Alliance, huwa inatoa mafunzo kuhusu masuala ya climate change na masuala ya mazingira, lengo kujenga uelewa. Vile vile kushirikiana na wanajamii pamoja na taasisi mbalimbali kama taasisi za watu walemavu, kuweza kujenga uelewa mbalimbali kuhusu masuala haya ya mabadiliko tabia nchi pamoja na mazingira. Shukrani.
Haya, asante Bwana Lawi. Unaona jipanga hivi asasi za kiraia zimejipangaje katika kukabiliana na masuala haya ya climate crisis?
Ya, hata mimi nafikiria hayo.
Ili tutumie fursa ambayo serikali imetupa, tusiwe na woga.
Ndio sasa hayo nafikiria flow baadaye tuseme tuna changamoto gani, tunakwama wapi, yani tupenda vipi, tunataka nini, kwa sababu tujue kwamba sisi tuna dhima kubwa Zanzibar kwenye mazingira, kwa sababu sisi kama nilivyowaambia mwanzo, sisi kiongozi wa mambo hayo Afrika na dunia atoka hapa Zanzibar. Kwa hivyo lazima sisi tuwe mfano, hasa NGO za Zanzibar. Watu wakisikia uko duniani kwamba Zanzibar sasa hizi hakuna hata mkoko, hali ni mbaya, watasemaje? Kwa hivyo nafikiri baadaye flow wenyewe mtasema tufanyeje, tuende mbele, tufanye nini?
Asante Bi Khadija, wewe uko katika jamii chini kule, kuna vikundi vya kina mama, kuna vikundi vya vijana na kuna wanyonge wengine wamejikusanya katika vikundi vyao. Hawa unawaengage vipi katika kushughulikia masuala haya?
Haya, kwa upande
Kwa sababu ushapewa fursa, ushatoa sheria, sera, yote shakuruhusu.
Haya, kwa upande wa kwetu kule katika jamii yetu, kwanza tumeanzisha kikosi kazi cha kuwazuia wale ambao watakwenda kufanya ule uharibifu. La pili, licha ya kuwazuia, tumeanza kupeana taaluma ya wenyewe kwa wenyewe kutokana na haya mabadiliko ya tabia ya nchi. Hayo ndio tulioanzisha mpaka sasa.
Asante sana, asante nzuri sana.
Kwa kupitia kikao tarehe 15 mwezi wa 11 tumeanza kutoa hiyo taaluma.
Sasa tunataka kujua sasa, kuna ngazi ya taifa, kuna ngazi ya mkoa, kuna ngazi ya wilaya, kuna ngazi ya chini. Sasa hawa watu wa chini hawa wanataka kuona kwamba asasi za kiraia angalau zinawaempower ili washiriki katika utoaji wa maamuzi, maana katika
Kwa upande wa serikali sana cha kikubwa ambacho tunakifanya ambacho tunahisi mpaka sasa bado kina hitajio kubwa ni kutoa elimu, maanake uelewa. Kwa hiyo maanake tunakuwa tuna program ambazo kila mwezi, lakini Zanzibar ni kubwa, maanake inawezekana mtu akasema mimi sijafikiwa, lakini kila mwezi maanake kuna koko program ambazo maanake watendaji wanafika maeneo tofauti kuwapa elimu. Hata juzi maanake watu walikuwepo Nungwi, maanake walikuwa wakifanya kitu kama hicho. Kwa hiyo hicho ni cha mwanzo ambacho tunafanya, lakini katika mifumo yetu Takriban yote ambayo tunafanya, kila tunachokifanya huwa tunaweka room ya tunaita public comment, maanake jamii yote iweze kutoa maoni yao, iwe katika masala ya miradi. Maana mradi kabla hujaanza kuna kipengele cha jamii, maanake lazima jamii itoe na lazima jamii iridhie katika upande wetu sisi wa mazingira. Kwa hiyo tunawahusisha katika namna hiyo na kutumia njia nyinginezo.
Tunashirikishwa katika ngazi ya kufanya maamuzi sisi asasi za kiraia. Sasa ngoja niwasikize wenyewe asasi za kiraia wanaosema. Ushiriki wanaisha, mnaridhika na huu ushirikishaji wenu huu katika masuala ya climate change na climate justice?
Ya, asante. Kwa sisi tunamshukuru sana na tunafanya kazi kwa ukaribu sana na serikali kuweza kuifikia jamii. Ule mfano mwaka huu mwishoni mwa mwezi wa 10 tulifanya forum kubwa tu na wengi wetu walikuwa ni mashahidi, forum ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo ilifanyika mwishoni mwa mwezi wa 10 pale ukumbi wa Dr. Abdul Wakili, na tulishirikiana taasisi mbalimbali wakiwemo kina ndugu zetu pale Juvieka na taasisi nyingine mbalimbali, na serikali vile vile ilitoa mchango wao mkubwa sana kuweza kufanikisha forum hii. Vile vile mwaka 2020 tulifanya mradi mmoja wa kuimarisha uwezo wa jamii, vikundi vya kilimo bora kwa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu si kilimo tu, kilimo bora, kwa sababu hivi sasa kama alivyosema mwenzangu kuna kilimo ambacho tunatumia mbolea ya chemical, ambayo mbolea hiyo sio rafiki, na mbolea hii inazalisha katika zile gesi joto, kuna gesi moja inaitwa methane, ambayo gesi hii nayo si nzuri, nayo inachangia kiasi kikubwa kutokea kwa athari za mabadiliko tabia nchi. Kwa hiyo kwa hilo tunashirikisha kwa jamii kwa njia moja na nyingine kuweza kupata kuwapa uelewa jamii kuhusiana na mabadiliko tabia nchi. Shukrani.
Asante. Bi Khadija, unaridhika watu wa chini kwamba ambapo ndo waliko wanyonge wanaathirika sana na hizi climate crisis? Unaridhika kwamba serikali na washirikisha kikamilifu katika shughuli hizi za masuala ya mazingira?
Mimi kwa upande wangu sema ukweli, nisiseme uongo, nahisi serikali ndo kwanza kama imeamka.
Kwanza imeanza.
Kwanza imeamka kwa sababu kama hivi vikao vya pamoja kutokana na haya mabadiliko ya hali ya nchi, nakumbuka nyuma kama miaka 2 iliyopita ilikuwa ziko amsha amsha kama hizi hapa, ikesha ikaja kipindi ikawa kimya, na sasa hivi wameanza tena. Kwa hiyo bado haijafika ile level ambayo ya kuridhika mie mpaka na jamii yangu. Kwa hiyo naisihi serikali iwe juu zaidi juu ya swala hili. Kwa hiyo bado kidogo katika jamii, kwa sababu lengo kuu jamii mpaka ielewe lile tatizo.
Asante Bi Khadija. Jamaa, tumewasikia watongoza mada, watu wa serikali, watu wa asasi za kiraia, wenzetu wengine wanatoka katika jamii katika kukabiliana na masuala ya climate crisis ili kuipata hiyo climate justice. Mtu wa serikali amesema hapa kwamba tusiwe na wasiwasi sasa na asasi za kiraia, ziko framework au instrument ambazo zinatupa uhuru wa kutosha kuweza kuliongelea hili jambo. Tusiwe na wasiwasi kwamba tunafanya mambo yetu haya, tunafanya kisheria, tunafanya mambo ya sera, na mambo mengine inaturuhusu. Na vile vile zaidi ya kutunga hizo framework, na vile vile wanatushirikisha sisi kama ni wanatuhesabu kwa mujibu wa sera kwamba sisi ni wadau wakubwa, na hizo NGO zilizoko kwa msajili ziko kama ziko 2000 ngapi, 1800, lakini zaidi ya 1000 nzima tunashughulikia na masuala ya mazingira. Kwa hivyo institution sheria inaturuhusu, sera ya msingi inaturuhusu, na sisi tuko wengi ambao tunashirikiana na masuala ya mazingira. Lakini bado katika masuala ya climate change, bado wazee wetu wa chini katika community wanakabiliwa na masuala, wanaathirika na masuala ya climate crisis. Kwa hivyo haja uwepo wa climate justice ili kupunguza ukali wa hizi climate crisis. Sasa flow ni yenu. Tumesikia watu kutoka NGO, watu kutoka serikalini, watu kutoka katika community Wawakilishi wao wamesema kwa niaba ya kuchokoza. Sasa sisi tuangalie tunachokozewa kwa kiasi gani, na sisi tuseme yetu ili tuweze kuyachukua na baadaye tayari, lakini lazima turuhusu kwamba yale ambayo yatakayojiri hapa tuweze kusherehekea kwa ajili ya kutekeleza. Sasa floor ni yenu.
Asante sana. Nashukuru sana mkurugenzi kwa kunipa fursa hii ya kuweza angalau kuchangia chochote. Lakini mimi zaidi nipo naangalia zaidi upande wa serikali, kwa sababu nimegundua kwamba hii manake mabadiliko tabia nchi, climate change, ni kitu ambacho serikali inakitambua, lakini wameangalia ule wigo, kwa sababu ambacho kwa maelezo ya presenter wa serikali, yeye aliangalia zaidi kuona tunafaidika vipi, haki zetu ni zipi. Haki zetu zipi ni kwamba hata wale NGO wale contributors katika baada ya kusema serikali, hizi NGO na wengine hapo mbele katika meza kuu walikuwa mwanzo wanazungumzia haki, right, kwamba sisi hatusababishi athari, hatusababishi matukio, hatusababishi ile kama we are not causative agent wa kusababisha kubadilika kwa haya mabadiliko, yani climate change. Nchi zilizoendelea huko, nchi za viwanda ndio zinasababisha, alafu athari tunaipata sisi. Sasa kwa mfahamu mwakilishi wa serikali alikuwa anatuuliza sisi kama taasisi, manake kama kutupa ile highlight, kama wale wanaharibu mazingira yetu kwa wao, kwa sababu ni watu wameendelea. Zanzibar sisi si nchi tajiri, ni nchi ambayo labda ni katika uchumi unaanza wakati kwa Tanzania, kwa sababu ni wa katikati, hatusemi katika nchi maskini kwa sababu tunaanza kuvuka, lakini tunafaidika vipi? Kuna athari nyingi zimejitokeza kama uliozungumza mambo ya bahari kuingia ndani, Jambiani, wapi kule Msuka na sehemu nyingine, lakini vilimo vimeharibika kwa sababu maji ya chumvi yanakuja. Sisi wenyewe kama binadamu kutokana na umaskini wetu tunaharibu mazingira, tunachimba michanga, tunakata matumbawe. Kwa mfano kule Pemba kuna sehemu nyingine kama Pemba na hapa watu wanakata matumbawe, maji ambayo yanazuia maji, lakini sasa kutokana na kukata matumbawe maji yanakaribia huko. Kwa hivyo sehemu zetu ambazo kwa za kilimo nazo tunaziharibu kwa sababu sasa tushakaribisha ile kitu vya nature, kwa mfano bahari kuingia ndani, sasa tunakuwa hatufaidiki. Hicho ambacho nimekiona mimi. Sasa hicho walizungumzia hao. Sasa yeye kutokana na haya, mheshimiwa mwakilishi wa serikali yeye akatujue haki zetu sisi ni zipi. Sasa mheshimiwa ambaye yeye nilimkuta hapa ana present yule mkurugenzi, mheshimiwa mkurugenzi kutoka katika idara hiyo ya mazingira, yeye ameeleza mikakati ambayo serikali imefanya mingi, amehamasisha kilimo cha kijani, ile kupanda miti, kilimo cha jamii na mambo mbalimbali ambayo yeye ame nani. Kwa hivyo inaonekana jitihada ipo. Na sasa ambacho nimekiona mimi, kuna presentation ilifanywa na kuna mama yule wa kutoka Cheju, yeye aligawa sekta tatu. Sekta ya kwanza ya afya, akaliuza climate change, yani akalizungumza mambo globalization, nani yule akazungumza mambo ya nini, ozone layer, mambo alizungumza ozone layer. Lakini akazungumzia na uchumi. Hapa kwenye uchumi ndio nataka mimi nigusie economy. Ama huu ndio unamgusa mpaka mwananchi wa chini. Kwa sababu watu katika tulizungumza hapa kwamba kuna watu walikuwa wanaishi katika mazingira yao. Kwa mfano kule Jambiani tulipewa miche Jambiani, tukapewa Forodhani, tukapewa na kulijengwa ukuta kuzuia ile, na wapi kule Msuka mita 300, mita 300 takriban, ambazo kutoka kwenye ilikuwa ni ardhi takatifu kabisa, miti na minazi na vitu vyote imeliwa na bahari. Jambiani sijui mita ngapi, ushaona kuna mita 80 moja, kuna 80 70. Sasa hawa wananchi hawa ambao wao walikuwa wanategemea kwenye uchumi wao, ni mwananchi hajaajiriwa na serikali, anajiajiri mwenyewe kwenye kilimo chake. Mazingira yameshachukuliwa na hiyo imechukuliwa by nature, kimekuja kitu cha maumbile kusababisha kuchukua ile shamba lake, anafanywa nini? Kwa hivyo hapa mimi nilikuwa nataka nitoe wazo kwamba serikali wasitizame tu kwamba mbali ya kusema kwamba hiyo jitihada ya kuchukua control tufanye ya kuzuia mazingira, uharibifu wa mazingira tufanye, lakini pia walikuwa wachukue na mkakati maalum, wakaangalia watu ambao wanaathiriwa na mazingira. Kwa sababu kwa mfano mtu anaishi Paje, anaishi Jambiani, anaishi kando ya pwani kama huko Msuka, yeye anatarajia alime, si mvuvi, si watu wote wanaishi katika sehemu zile wavuvi, wengine wanalima tu. Sasa huyu utamfanya nini? Kwa hivyo serikali iwe na mkakati maalum, iwajue hawa watu ambao wao wamezungukwa na hayo mazingira ambayo yana mabadiliko ya tabia nchi. Halafu kutokana na hilo Watafutie utaratibu wa kuwasaidia. Natoa mfano. Kwa mfano yule bwana wa Jaika hayupo hapa, yuko kutoka Jozani. Bwana nani?
Awesu.
Bwana Awesu hayupo. Lakini pana mfano ile msitu wa Jozani ule umehifadhiwa. Msitu wa kwanza umehifadhiwa kwamba usikatwe miti. Maana kutoka pale kwetu sisi Unguja Kukaibona. Maana kwetu Unguja Kukaibona. Ukipanda kilima tu kile, kuna msitu wa Jozani unaanza pale njia mbili. Ukienda kule Kijibani na sehemu nyingine unakuja mpaka huko. Mpaka Jozani kwenyewe. Sasa huko sote sisi ndio walikuwa watu wa kukata kuni siku hizo, wa kukata kuni, makaa na nini, tukamwa msikate. Lakini kuna ule utalii ambao kuna wale kimapunju ambao wanakuja zake mpaka Unguja Kukaibona, toka Jozani mpaka Ibona, ndio zamani wakiuliwa. Sio namba wasuliwe. Sasa serikali imesema wale wananchi walihoji wakasema, jamii, sisi ni wakulima, sisi ni wakukata kuni, ni wakukata makaa, au sivyo? Na tuna vilimo vyetu vingine vya ndani, lakini mshatuzuia tufanye chochote. Mmetupa upande huku ambaye hatuwezi kulima, ni mdogo tu, upande wa kwenda Chimbe Chimbe ni mdogo huku, upande wa kulia kwenda Makunduchi. Tufanye nini? Serikali wakaamua, ninavyosikia, sina ushahidi moja kwa moja, lakini wana kubwa kubwa wanasema kwamba tunakupeni sisi fedha. Wale mabwana wenye mashamba wana utaratibu wa kupewa fedha kila baada ya muda na serikali kufidia mazao yao, mashamba yao, wakilima wakimapunjo mashamba nini. Sasa kama hali serikali ilifanya jitihada kule, na hii wale watu wanaathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi, ushaona, ambayo pengine maji ya chumvi yanaingia katika mashamba yao au ardhi imechukuliwa na bahari na vitu vingine.
Dakika zimekwisha.
Okay, basi hawa nao wachukuliwe, wapewe utaratibu wa kuweza kusaidiwa. Au jingine na pengine, samahani, najua tutabakisha mheshimiwa, sorry, lakini jingine ni kwamba nilisikia kuna watu wengine kutoka hayo maeneo kama hayo ambao walikuwa na mashamba yao, maeneo yao, wanahama na kwenda sehemu nyingine. Pia serikali wanaweza kutizama eneo ambalo kidogo liko free, ambalo linaweza mtu angalau kuweza kujiendelesha, wako wahamisha wale ambao sio wote, lakini wale ambao wanahisi kwamba hawawezi kujiendesha kimaisha kule, wakachukua eneo lingine ambalo liko vizuri na rutuba, wakapeleka wakaweza kufanya miji mingine. Kwa hiyo tunafanya ile internal displacement.
Haya, tumesikia.
Asante sana.
Tumesikia. Asante daktari.
Salamu alaikum.
Alaikum salaam.
Habari za asubuhi na mchana.
Sawa.
Mimi nilikuwa nataka nichangie kuhusiana na vitu viwili, vitu viwili. Nafikiri daktari ameshaeleza kwa kufafanua vizuri zaidi. Nafikiri kwa baadhi kidogo, lakini mimi nitaelezea kidogo. Katika dunia sasa hivi tunashuhudia sana migogoro mingi ya kisiasa, ya kinchi, na kimataifa na mataifa yanaenda katika masuala ya ardhi na rasilimali. Lakini hapa Zanzibar sisi migogoro yetu haihusiani na nchi na nchi, inahusiana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na sisi, kwa sababu kila siku zinavyokwenda ardhi yetu inazidi kuliwa. Tukiangalia kwamba sisi tunaishi katika nchi za visiwa, athari za mabadiliko ya tabia nchi zinatulenga sisi moja kwa moja kuliko wale ambao wanajitihada kubwa sana katika kubadilisha tabia nchi. Kwa mfano, katika mataifa mengine yaliyoendelea, wao wakati shughuli zao za kiuchumi na za kijamii zinachangia sana katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kama alivyosema mwenzangu pale, lakini athari inakuja kwetu sisi huku. Sasa sisi, mimi rai yangu ilikuwa kwa taasisi za kiraia pamoja na serikali, jumuiya za kimaendeleo zihakikishe tunajikita zaidi katika kutetea ardhi ya Zanzibar, kwa sababu ardhi ya Zanzibar kila siku inapotea, kila siku inapotea, na hatuwezi kupigana na nchi jirani, tunatakiwa tupigane na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini vile vile tukiangalia katika mambo yanayopelekea mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanatokana na sisi raia katika nchi hii, mambo yanayopelekea sana na kwa mambo ya kiuchumi na kijamii. Sasa kuwashirikisha wanajamii pekee kwa kuamsha uelewa kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi haitoshi, kwa sababu wao wanafanya vitendo vile kwa lengo la kujiongezea uchumi na masuala ya kijamii. Sasa sisi tunapaswa kujipanga vizuri. Kwanza, tunapotekeleza miradi inayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi, tuwashirikishe wanajamii moja kwa moja ili waweze kunufaika kiuchumi na kijamii moja kwa moja, ili waweze kuacha uchafuzi wa mazingira. Lakini vile vile sisi katika nchi yetu sisi tumeshuhudia kwamba kila sehemu kuna ujenzi. Hakuna hii sehemu hii ni shamba, hii sehemu hii sijui viwanda, sehemu hii ni hamna. Kila unapokwenda unakuta mtu kishatia foundation. Mtu akishapata ardhi, wazo lake la kwanza kujenga. Basi wazo lake kwa kujenga. Mimi binafsi nimepata ardhi, wazo la kwanza nimejenga, lakini leo eneo nimeamua vizuri kwa kilimo. Lazima kwa maana sisi tunapaswa kuwekeza katika jamii, kubadilisha hii fikra hii kwamba ukipata ardhi ujenge, alafu tuweke mipango miji Nafikiri mipango miji kule katika idara za serikali ipo, lakini kazi yake bado. Tunatakiwa tutengeneze mipango miji vizuri, tujue hapa tunafanya nini na hapa tunafanya nini. Hii pia itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Sawa.
Sio unapata ardhi kidogo unakata miembe, minazi, nini, unatengeneza nyumba.
Sawa sawa. Asante Sheikh. Wewe ndio wewe tena.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Nilikuwa nauliza hapa kama ni kutoa mchango au na maswali pia yanaruhusiwa.
Jina kwanza, jina lako?
Jina langu naitwa Zakia Shaban Daudi kutoka Zakia, kutoka Juauza. Nilikuwa nataka kujua kama tunauliza maswali au ni mchango tu kwa sasa.
Kuna swala wako pale wakujua swala.
Okay, sawa. Haya, mimi na swali, na maswali kama mawili, na swali langu linauliza kwamba kuna mmoja mtu wa mada hapo kasema kuhusiana na hizi klabu za mazingira ambazo zinaanzishwa. Mimi ningependa kujua au nataka kujua kwamba katika hizo klabu za mazingira zinazoanzishwa, aidha za maskulini au za mtaani, ni kwa namna gani imeweza kuchangia katika kuleta mabadiliko chanya kwenye masuala haya ya mabadiliko ya tabia nchi, kama ni kuzuia uharibifu wa mazingira au ni vipi, ni kwa namna gani imesaidia, na kama haijasaidia, je, kama sisi wadau wa masuala haya ya mabadiliko ya tabia ya nchi tumeweka mkakati gani kuhakikisha kwamba zile klabu zinakuwa imara na zinafanya kazi kama tulivyokusudia. Lakini swala la pili, nataka kujua kwamba wawasilishaji wengi wa masuala haya ya mabadiliko ya tabia nchi au climate justice hapa sana imefocus kwenye masuala ya mazingira ya bahari na uoto wa asili na nini. Ni kwa namna gani mjini tumeweza kuliaddress hilo tatizo? Kwa kulizungumzia hilo, nimeona kwamba changamoto iliyokuwepo mjini, sisi wakazi wa mjini ndio wazalishaji wakuu wa taka, na zile taka naamini zinaishia mashamba au nyingine zinaishia kando za bahari. Ni kwa namna gani tumeweza kushirikisha mamlaka husika katika kuhakikisha haya masuala ya tabia nchi hayaathiriwi na uchafu au na sababu za kwetu sisi wenyewe ambazo zinaweza kuzuilika bila mchango wa msaada kutoka watu wa nje? Asante.
Jina langu naitwa Omar Abdallah Ali, natokea kwenye taasisi ya watu wanaishi na kisukari Zanzibar, Diabetic Association. Nitazungumzia kidogo katika aspect ya afya kwa sababu ilizungumza kidogo. Moja ya risk factor au vichocheo vinasababisha maradhi yasiyoambukiza sasa hivi ziko nyingi, lakini nitazitaja mbili. Moja ni nutritious diet, ulaji usiokamilika, lakini la pili ni hii environmental changes. Na ukiangalia prevalence au ukubwa wa tatizo la maradhi yasiyoambukiza sasa hivi kwa Zanzibar, kila watu watatu, watu wazima tuliokaa miaka 25 kwenda juu, kila watu watatu ukiwapima, aidha atakuwa na kisukari au atakuwa na pressure. Sababu kubwa moja ni hii environmental changes. Pili, nutritious diet. Tuongee hapa tu kwa sababu na mambo mengi ya kuzungumza. Kwanza tuseme environmental change. Wanaokumbuka chini ya miaka 1980 kuja chini, ukivuka hapa Jang'ombe tu kote ni pori, Jang'ombe yote huko ni pori. Kwa hivyo watu walikuwa na excess ya fruit and vegetable, walikuwa na nafasi ya watu vijana, watoto kula matunda aina yote. Shule waliosoma wataambia matunda yaliokuwa yanauzwa skuli, mapera, vitu vingine, pilipili doria, kulikuwa hakuna hivi vitu vinaonekana sasa hivi. Kwa hivyo wakati ule kulikuwa na less issue ya pressure, less issue ya nini, ya sukari. Miaka kama 30 tu iliyopita nyuma. Sasa hivi tumebadilisha mazingira sisi wenyewe. Tumekata miti, tumeondoa mazingira yetu, mijiti yote ya fruti tumeshaikata. Hali sasa hivi imekuwa very worse. Kama mmemsikia rais alivyosema juzi, prevalence sasa hivi inatoka kutoka 33% ya pressure mpaka 40. Maana yake kila watu wawili atakuwa na pressure au na sukari hapa Zanzibar, si ndio? Na kila watu watatu wanne watakuwa na sukari hapa Zanzibar. Tunaenda kubaya kwa sababu ya nini? Environmental changes. Na hiyo environmental change ndio inaua hii swala zima la chakula kilichokamilia.
Yani balanced diet. Balanced diet ule upate hiyo starch, upate mboga mboga, upate matunda, upate proteins, ambavyo hivyo vitu sasa hivi vinakosekana. Mtu anakula lakini anakosa hivyo vitu. Kwa hivyo kwetu sisi, wito wangu kwa wote, kwanza humu nimeona watu wengi wanazungumza mambo ya environment, lakini awareness kwenye jamii iko ndogo ndogo sana, uelewa katika jamii. Pili, kwa upande wa government na nyingine, tuna ili uweze kukimbia kutumia kuni, makaa, na maana tutumie nini, mambo ya umeme, mambo ya majiko ya gesi, lakini walio wengi nafikiri wanashindwa kuafford kwa sababu bado ni ghali. Kwa hivyo kwa upande wa sekta ya serikali bado hivyo vitu inabidi viende katika level ya chini ili watu waweze kutumia. Lakini na individual person, mtu mmoja mmoja tufanye nini? Ndio takiwa hiyo. Hata hizi specific garden kwenye nyumba yako, hiyo nyumba yako ya ukuta uliojenga, ukiweka vipolo vyako viwili vitatu, ukaweka mboga ya mtoriro, mchicha, unaweza kupata fresh ambayo matunda au mboga mboga iliyokuwa haijatiwa dawa ukaipata. Lakini si watu wengi, pita nyumba 100, kwa hiyo utakuta mtu mmoja tu ambaye anaweza kufanya garden ndani ya nyumba yake. Huo ni ushauri wangu katika swala zima la prevention, katika swala zima la environmental change, na vipi tufanye kwa individual, lakini na sekta ya government nini cha kufanya ili angalau kupunguza hili tatizo tulilonalo. Kwa mfano, joto nililona juzi juzi ya jana leo, nimeweka maji kwenye yale maji niliyoweka, baadaye naona yako moto, tunaenda kama tunafika kama tunakaa Saudi Arabia. Na hii italeta effect mbili kubwa. Moja, heat stroke, watu wataanguka wengi na watakufa kwa sababu tu ya joto, na kwa sababu tu hawajui, wanatakiwa wanywe maji mengi kuweza kuavoid. Watu hawajui, anatembea unasikia mtu kaanguka kafa. Lakini la pili, kutakuwa na ongezeko kubwa la stroke. Watu wenye pressure kutokana na joto hili watakwenda nini? Stroke, ile kupooza mikono. Kwa hiyo hapa ina maana tuna kazi ya ziada, kwanza kukinga, kwa sababu kama hatuna elimu hiyo ya heat stroke na hiyo stroke ya pressure, tunaweza kuwapoteza watu wengi kwenye jamii yetu kwa sababu ya tatizo hilo. Kwa hivyo ina maana tuna kazi kwa watu wa mazingira na si watu wa afya, kwanza kuelimisha prevention ya haya mambo. Naomba niishie hapo kwa sasa hivi.
Asante Sheikh Omar kwa
Mimi kwa jina naitwa Mbaruk Maalum Hamedi. Ni mkuu wa program Jumuiya ya Vijana na Elimu Kaskazini, lakini pia ni mratibu wa Green Samia mkoa wa Kaskazini. Mimi nitakuwa sina maswali, badala yake nitakuwa na ushauri, lakini naomba nianze na mtu wa serikali pale. Amezungumza vizuri kama ambavyo wengine wamezungumza. Na sisi tunakubali kwamba kweli sera na sheria zipo, tena ziko vizuri sana, lakini tunaona bado kuna tatizo la uratibu pale kwenye ofisi ya makamu wa kwanza wa rais kwenye sekta hii ya muungano, bado kuna tatizo la uratibu. Na kwa sababu sisi kama wadau tupo, tunajua sera ipo na sheria ipo na imetupa nguvu sisi kama wadau, lakini nguvu ya serikali zaidi itatuwezesha kuona namna ambavyo kazi tunayofanya na jitihada zetu zinaungwa mkono na zinathaminiwa na serikali. Na ndio maana kama itakuwa sera ipo na sheria, kama bado hamjaona wajibu wenu wa kutufika na sisi pia kuwafika nyinyi, ndio utakuta ile ile legelege ya utekelezaji wa sera lakini pia na sheria. Kwa hiyo tunaomba sana kwenye hili. Kwa mfano, wiki iliyopita tulikuwa tuna kikao na Benki ya Dunia. Walionyesha namna gani kwamba kuna miradi tena kumbe ni ya muda mrefu. Wanaonyesha kwamba ni ya muda mrefu kwamba kuna mradi wa Kiuyu Muyuni Pemba pamoja na Nungwi ya kujenga kuta kwa ajili ya kuzuia athari za mabadiliko ya tabia hali ya nchi, lakini muda mrefu. Kwa hiyo sisi tunakuja na initiative nyingine labda kushawishi na hichi kitu kipo muda mrefu, lakini ni hivyo. Na kwa pengine tulishirikishwa kwenye uzinduaji wa huo mpango mkakati, lakini kwenye utekelezaji mbona kimya? Sasa tunaona kwamba bado ni changamoto na inawezekana ikawa ni shida. Lakini mjadala kama huu pia ulifanyika natumai kama mwezi mmoja au miwili, ulisimamiwa na ANGOZA, mwasilishaji mada kutoka ofisi ya makamu wa kwanza wa rais hapa Zanzibar, masuala ya muungano, masuala ya mazingira samanini, alizungumzia kwamba bado ushiriki wa wadau katika mikutano ya kimataifa kwenye masuala haya ya kudai haki kwenye masuala ya kijasti, Tukamwambia tatizo pia na sisi tunaona liko kwenu, kwa sababu wengi wetu hatupate fursa, kwa sababu wenye uwezo wa kutoa ile credible ile certificate kwa ajili ya kushiriki mikutano ya kimataifa ni wizara husika. Tunaona wengi tunapata, lakini kutoka Wizara ya Muungano Mazingira. Kwa hapa kwetu tunaona kimya. Sasa ni nani atatushika mkono tufike mikutano ya kimataifa? Ni serikali yetu ndio yenye wajibu wa kutupa sisi kibali cha kwenda huko. Tunaona wenzetu Tanzania bara wameteua mabalozi wa mazingira kila mkoa, kila mkoa na mabalozi wa mazingira, lakini kwetu sisi hatuoni. Au Green Samia tumepati wapi? Ni huko huko kwenye muungano. Kwa hiyo bado tunaona kwamba uratibu bado umekuwa ni shida. Naomba niendelee kwenye climate justice. Tunataka tuone kwamba serikali kwanza inatengeneza miongozo. Inatengeneza miongozo ya kupinga mabenki makubwa ambayo yanafadhili hewa ukaa. Tunaona hiyo kwamba bado fedha zinatoka kwenye climate justice. Inatakiwa sasa hii fedha irudi kwa wananchi, iende ikasaidie maendeleo, lakini bado utakuta kwamba makampuni makubwa yanasaidia fedha kwenye mashirika makubwa ambayo bado yanazalisha hewa ukaa. Je, tutatoka? Hatuwezi kutoka kwa hali hii. Badala yake waache kufadhili makampuni na mashirika. Kwa mfano kama wale ambao wanalima vilimo vikubwa. Vilimo vikubwa unafikiria hawa wanatengeneza nini? Ni hewa ukaa tu ambao wanaitengeneza. Mwisho wa siku nani anaathirika? Ni sisi. Kwa hiyo hilo jukumu la kwanza. Lakini jukumu la pili, serikali pia na makampuni waache pia kufadhili waache kufadhili mashirika ambayo yanatumia misitu kwa wingi. Leo hapa Zanzibar tuna ofisi nyingi tu. Kwa mfano hivi vikosi vya serikali, utakuta magari kwa magari, mashehena ya misitu imerudi kukatwa, ya miti imerudi kukatwa kwa ajili ya kufanya nini? Lakini unarudi huku unahimiza wananchi watumie nishati mbadala. Sasa tunafanya nini hapa? Leo tunaona ni namna gani maeneo ambayo yanachimbwa mchanga mengine ovyo. Leo huku kwetu kaskazini kuna mahoteli yanajengwa mingi sana, mchanga unashotwa kwa wingi sana, na vifo vilivyotokezea juzi ilikuwa ni athari ya hii, kwa maana kwamba fursa ya kuuza mchanga kule kwetu kaskazini ipo tena kubwa. Utazuiaje vijana? Ni shida. Kwa hiyo lakini yote ni tatizo ya miongozo ambayo imewekwa. Kwa nini wawekezaji wanapotaka mchanga wa kujenga hoteli wasipite kwenye idara zinazohusika? Lakini leo wanauziwa mchanga kiholela na wao wananufaika. Wanaoathirika ni nani? Ni sisi ambao tunaachiwa hizo athari. Kwa hiyo lazima tuone hivyo. Lakini pia serikali ina wajibu wa kutunga sera. Ile serikali lazima itunge sera ya kulinda haki za binadamu katika masuala mazima ya ukataji wa misitu ovyo. Yaani ile misitu inapokatwa ovyo ndio inatuathiri sisi binadamu. Sasa kama hakuna sera ya kulinda haki za binadamu katika masuala ya ukataji wa misitu, bado hatujatoka. Kwa hiyo tunaomba mradi huu uwe ni sehemu ya chechemuzi mzuri ambao utatusaidia sisi zaidi watu wa chini kuona namna gani kwamba fedha kutoka mashirika makubwa ulimwenguni yanakuja yanatusaidia katika kutatua hizo changamoto. Asante sana.
Asante. Dokta amezungumza vitu vingi, lakini mojawapo alitutaka kwamba alitutaka ushauri pia tufanye tathmini ya watu ambao wameathirika. Hii napenda tu kutaarifu kwamba tathmini iliwahipo kufanywa mwaka 2012 ambapo tunaita Economics of Climate Change. Kwa hiyo ika address changamoto zote ambazo zipo na sekta zote ambazo zimeathirika ikiwemo kilimo, uvuvi, miundombinu na sekta nyinginezo. Na ikabaini vile kuna maeneo 148 kwa wakati huo ambayo yameathirika na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo hata robo yake sidhani kama yamefika kuweza kuyarudishia. Moja katika changamoto kubwa ambayo ipo, kuharibu ni rahisi, kubomoa ni rahisi, lakini kurudisha mazingira, yani gharama yake ni kubwa. Yani eneo dogo lakini utatumia bilioni 6, 7. Hii ndio changamoto ambayo tunayo. Ndio maana tunahamasishana katika kujizuia kuliko baadaye kuja kuleta njia mbadala. Sasa kuna tathmini sasa hivi inaendelea na baadhi ya NGOs pia wameshiriki, I'm sure Zaka wameshiriki, Vulnerability assessment inafanyika, lakini kutokana na uhaba wa fedha imefanyika kwa Pemba, na Pemba kwa sababu ndio imeathirika zaidi kuliko Unguja, kwa sababu kuna na maeneo zaidi ya 123 ambayo yameathirika. Kwa hiyo kwa Pemba sasa hivi hapa tunapozungumza inaendelea kufanyika hiyo tathmini. Hopefully ikitoka ripoti watu wote tuwe karibu kuiona. Hicho ni cha mwanzo, lakini vile vile maana alizungumza issue za haki. Hii maanake ni kwa pamoja, maanake serikali inajitahidi sana kufanya tunasema uchochezi wa kupata fedha kutoka kwa wadau wa maendeleo. Zinakuja na zinaenda sehemu husika, lakini wadau ni wengi. Kwa hiyo I'm sure hapa hapa pia najua kuna baadhi ya watu sasa hivi hapa wanafaidika. Nimeona watu wa Jumkisa hapo na wengineo, kuna miradi ambapo tayari wanatekeleza, lakini wadau ni wapo wengi. Sasa changamoto pia ambayo ipo, NGOs zetu na hizi civil society zetu, uwezo wa wao kuomba, kwa sababu kuna fedha direct yani zikija kule hawatakiwi serikali waombe, moja kwa moja ziombe NGO. Sasa uwezo wa NGO kukimbilia fursa, baadhi ya wakati unakuta tofauti kidogo baina ya Tanzania bara na kwetu tunakuwepo tupo nyuma, lakini kila siku zikienda nadhania tutapata zaidi manake. Lakini vile vile katika hapo hapo dokta alipokuja, ndio maana tukaja na mipango kama hii Green Legacy ambayo tunaizungumza sasa hivi, ambapo hii inatoa miti bure na hii inatoa kwa taasisi za serikali, inatoa kwa NGO, kwa mataasisi binafsi, kila mdau, kila mwananchi wa Zanzibar yoyote ambaye anataka mti, manake unatolewa na watu wameshaanza kupokea hiyo miti. Ndio maana tumesema kwamba tuna ajenda ya kupanda kila mwaka miti milioni 3, lakini hata tukizungumza hivi, maana barua ambazo zimekuja kule ni chache sana za maombi ya miti na vitu vinginevyo. Baadaye manake mbeleni mipango ambayo ipo, na tunaangalia sana wananchi wa chini, hata mtu mmoja mmoja manake ana uwezo wa kuomba. Yani mmeamua tu mimi napanda mti, unaomba tayari, ikifika muda wako manake unapatiwa kwa taratibu ambazo wameziweka. Baadaye utaendelea kuhuisha ule mti. Ikifika muda watu watashindanishwa, nani ambaye katunza vizuri, manake atapewa incentives nyinginezo kwa ajili ya kazi ambayo ameifanya. Lakini kuna Madam Zakia kule naye alizungumza, tuna club na nyinginezo hizi tuna, yani zimesaidia vipi? Nimezungumza katika sheria, yani wadau wetu wakuu ni hawa, kwa sababu sisi kufika chini ni shida, lakini wale watu wa chini kufahamiana wenyewe ni rahisi. Kwa hiyo faida kwetu sisi zipo nyingi, na tunajua sasa hatuwezi kufanya kazi bila ya watu wa chini. Mfano naweza kutoa haraka haraka, Kisakasaka ni eneo ambalo liliharibika kabisa, lakini limerudi sasa hivi katika hali yake, hata kama haijafikia ya mwanzo, lakini kwa jitihada za wananchi wenyewe kwa kushirikiana na serikali. Lakini katika shule mbalimbali kuna upandaji miti tayari, kuna program zile ambazo zinaenda direct chini kwa kupitia TASAF zote zinahusiana na climate change, maana watu wanapanda miti na hata issue za COFMA, maana jamii inafaidika na utunzaji unakuwepo. Ni baadhi ya jitihada ambazo zinafanywa. Kwa hiyo in general kwamba hizi club zinatusaidia kwa kiwango kikubwa sana, na mara nyingi tunakuwa tunashirikiana nao wakati wote anapotuita. Hata juzi alituita Dole pale, kwa hiyo pia mkurugenzi wa mazingira alienda. Kwa hiyo ni hivyo yani, kama leo ambavyo alivyokuja PG na wengineo, maana tunakuwa tunajitahidi. Mengineo anaweza hata mwenzangu akanisaidia, mtaalamu kule yupo. Jengine Shembaru, mengine ni maoni Alizungumza kuhusiana na ishu ya kushirikishwa kimataifa. Hili ni jambo la msingi sana, na nachukua muda sijui haya. Napenda tufahamu kwamba ile mikataba kimataifa inakuwa una wenyewe wanasema unakubaliana nao kwa hiari, yani hutozi nguvu kwamba lazima ukubali. Ndio changamoto ambayo pia tunayo sasa. Na ushiriki wa mataifa yaliyoendelea ni mkubwa zaidi, yani wanapeleka watu 100 katika kikao kimoja, na kule kule kunaenda na utetezi, yani wanakuwa watu wanazunguka tu wanapiga kelele ili jambo lao lipite katika hiyo mikutano ya Umoja wa Mataifa. Lakini Zanzibar utakuta kenda mtu mmoja, watu wawili tayari. Kwa hiyo si changamoto tu kama kwa NGOs, lakini hata kwa watendaji manake wa serikali na hivyo, manake hata kama NGOs labda wanapata baadhi ya wakati kupitia muungano na hivyo, hata sisi tunapata kupitia huko huko Yale kwa sababu wao ndio focal point wa kimataifa. Kwa hiyo bana, baadhi ya wakati mtu ana uwezo wa kwenda pasi na kupitia njia hizo, kupitia miradi mingine huku UNDP nani wanakufadhili na unapata kwenda. Kwa hiyo kiujumla, maana kila mmoja awe responsible, ajitahidi kufuatilia kwa kadri ambavyo anavyoweza. Kuna mifano siwezi kuyatoa, lakini rate ni ndogo sana ambayo ya Zanzibar kuliko hata ambavyo tunafikiria ya maana inawezekana mtu akakaa hata katika taasisi za serikali miaka 10 na cheo kikubwa, na yeye ni mdau muhimu, lakini asiweze kuhudhuria. Kwa hiyo inawezekana ukaona chini hujazingatiwa, lakini wengi sana hawajapata fursa hiyo. Nadhani niishie hapo kwanza, kama kuna mengine tuongeze.
Haya, ndugu Shami, kuna mtu kakugusa huko kando?
Mimi nichangie kidogo kuhusu dada yangu kule alipozungumzia masuala la klabu ya mazingira. Naungana na bro hapa. Kuna faida nyingi, lakini kuna faida nyingine zinarudia wao ambao wana klabu za mazingira. Tuchukulie mfano sisi mwaka 2021 tuliandaa programu ya kutembelea maskuli mbalimbali kutoa uelewa kwa masuala ya mabadiliko tabia nchi kwa ngazi ya skuli za serikali, vyuo pamoja na wanajamii. Sasa katika skuli ambayo tumetembelea, tumebahatika kuanzisha klabu za mazingira skuli kama 50 na labda nitapiga Kiswahili kibaya, 50 na kitu labda sema kile, lakini itakuwa kama 58, 57 kama hivi labda. Na katika klabu za mazingira kuanzisha kwake pia tulitoa uelewa, kwa sababu wapo vijana ambao wanasoma skuli labda kwa maskari wana nini, tunatoa uelewa vipi klabu za mazingira waanzishe na wapande nini na nini, kwa sababu wanaweza kupanda mfano vitu bustani nini nini, lakini sasa tukawashawishi pia waweze kupanda mboga mboga mbalimbali na vitu mbalimbali waweze kufaidika navyo. Na tulibahatika kama skuli 4 mpaka 4 5 hivi ambazo zilifaidika kwa kiwango kikubwa, ambalo walipanda mboga mboga na wakawa wanavuna na kwa wanauza na peleka masokoni. Kwa sasa mpaka hizo klabu zenyewe licha kwa serikali inanufaika na klabu zenyewe na kwa kiasi kikubwa zinaweza kunufaika na kuweza kuingiza kipato. Shukrani.
Asante.
Mimi kidogo hoja ambayo ameitoa Bwana Juvieka na majibu ya serikali.
Naam.
Serikali kusema kwamba kuna fedha nyingi lakini NGO hawaziombi, yani hiyo si partnership. Sisi tulitegemea kwanza, sisi tumekaa na naibu spika yule baraza la wawakilishi anasema pesa kwenye serikali inarudi kwa fadhili na haitumiki. Hata kama nyinyi taarifa munazo, NGO hamziambii na bado mwaendelea kusema kwamba NGO hawaziombi, hiyo si partnership. Tunategemea labda useme kwamba tulikuwa hatujui kwa pesa nyinyi mnazihitaji, basi sasa hivi tutawaambia. Lakini kama sera yahimiza na nyinyi kwa mshahara kwa kodi yetu, nchi yani dunia inaangamia kwa mazingira, alafu mseme kwamba fedha ipo lakini hamziombi, hilo si jibu.
Sasa unapendekeza nini hapa?
Tunataka serikali, tunataka kama alivyosema Juvieka, muzidishe, yani ofisi ya makamu kwanza wa rais mazingira, muzidishe hiyo coordination na partnership. Kama ipo fursa yoyote katika humu, ndio sisi muambie yani NGO na vikundi CBO waziombe. Asante sana.
Asante. Bi Khadija?
Haya, mimi nitatoa kama maoni au mchango, naichangia pointi ya Sheikh Baruku pale aliposema kuhusu mashimo ya mchanga, lakini sio mashimo ya mchanga peke yake, mpaka huu uchimbaji wa kifusi. Na ukitizama uchimbaji wa kifusi, weye ukienda katika meneja tayari unamkuta anakwambia ana vielelezo kamili mpaka akafika hatua ya kuchimba kifusi. Lakini madhara yanayopatikana katika uchimbaji wa kifusi jamani, makubwa sana, kwa sababu yale mashimo yanayokuweko pale ni makubwa mno. Sasa kama hii tunasema climate change, sijui tutafanya mbinu gani mpaka yale mashimo tuyazibe yaje kuwa yawe hali ya kawaida. Kwa hiyo sasa hili serikali nalo walisimamie, na mwenzangu pia akasema pale, kila mmoja akinunua eneo kujenga na kujenga, unakuja katika kesi ya nini, mchanga na kifusi. Lakini jamani, mashimo haya ya michanga na kifusi hayazibiki. Kwa hiyo sasa hii climate change sisi tutaiweza vipi wakati shimo lenye kina kirefu tutatia taka kiasi gani hata tuliweze?
Na si lengo ile hali iwe ya kawaida. Kwa hiyo na hili swala pia nalo tulijue, tutafute miundombinu ya huu uchimbaji wa mifuzi. Mashimo yake ni makubwa mno na hayarekebishiki. Mtu anachimba hapa, anamaliza, anaacha, anaenda mwamba mwingine, anaacha maji tayari yanakuja juu, yakishakuja juu yanakuja Kiamboni, tayari tatizo linakuwa linaendelea. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni maoni tu. Na swala la dokta pale alosema kama wapewe ruzuku wale ambao walikuwa wamekutwa ni makazi yao kukata mkaa, kukata mwitu. Kuna baadhi ya vijiji kama huko Pete tayari wanalipwa, lakini kuna baadhi ya vijiji bado, na tayari maeneo yaliokuwa katika hifadhi wamekutwa watu wamekaa mle. Kwa hiyo kuna sehemu bado serikali na hilo nalo waliangalie, kuna watu tayari washafariki hawajapewa ruzuku zao. Kwa hiyo tutafanya, yani tutakava vipi haya masuala wakati tayari mtu hujampa haki yake? Kwa hiyo na hili nalipeleka kwa serikali.
Kuhusu climate justice tunaweza kujiuliza katika mioyo yetu labda. Sasa kama climate justice katika kupata hizi haki wanaosababisha ni watu wengine, mfano viwanda huko na watu wengine, kwa nini hawa wasiweze kufungiwa? Lengo hizi athari isizidi kutokea. Jamani, climate justice wanaosababisha hizi nchi ambazo zimeendelea kama tulivyotangulia mwanzo, lakini kwa kusema viwanda vifungwe itakuwa ni ngumu, kwa sababu kupitia hivyo viwanda sisi wenyewe ni wanufaika. Kwa mfano, sote hapa tunatumia simu, sote hapa tumetoka wapi? Katika viwanda. Vile vile sote hapa tumevaa nguo, tumevaa, zimetoka wapi? Katika viwanda. Wengine tunamiliki magari, tunamiliki nini, inatoka katika viwanda. Lakini sasa katika climate justice, kwa kuweza kupata haki sawa, hawa wenye viwanda wana haki yao ya kuendelea kuzalisha na kuendelea kufanya biashara zao, lakini na sisi tunaoathirika pia tuna haki zetu. Kivipi? Kwa sawa, katika mikutano alizungumzia kakaangu pale Mr. Mbaruku, mikutano ya kimataifa, kule mfano mkutano wa COP, Conference of Party, hii ndio ambayo inajadili kuwaadhibu hawa ambao wanazalisha, ambao sasa hawa wanafanya contribution au wanachangishwa wa kuweza hizi pesa ambazo zinachangishwa zinazoendwa katika hizi nchi ambazo zinaathirika. Tuchukulie mfano kama tunaweza sisi kupitia pesa hizi ambazo zinachangishwa tunapata sisi tunafanyika katika miradi mbalimbali, tunapata miradi mbalimbali ambayo tunaiendesha na kupunguza hizi athari au kuondosha hizi athari na mabadiliko tabia nchi. Vile vile tunapata pesa za misaada mbalimbali, pesa za ruzuku na pesa za mikopo kwa kuweza kupunguza au kuondosha hizi au vile vile kufanya uhimilivu wa masuala mabadiliko tabia nchi. Labda nitaka nitoe japo kidogo.
Haya, sawa.